Ya waliokuwa pale ndio raia wa Qatar, waliobakia wote raia wa nchi za kigeni wala kutafuta kazi Qatar, kwamba sasa kazi zimekuwa nyingi kuliko watu wa Qatar. Hasa kama Qatar imeweza, kwa nini siweze Zanzibar? Lakini viongozi sio, na chama kilichokuwepo kimegeuka laana kwa Wazanzibari. Hii si ya Mwenyezi Mungu, tumeitafuta wenyewe, tuiondoshe laana hii, nchi ifunguke. Leo Makunduchi naambia sisi tumekulia mitaa hii jamani, tunakuja hapa mpaka leo hata kupata kijio Makunduchi inakuwa kazi. Kina Bi Zainabu amevunjika vifua wala kusaka kuni mwituni hapa. Kina mama wetu wengine kazi ya kutwa wakashinde pwani, wakaenda kizika makumbi kutafuta usumba, akirudi nyumbani akasokote kamba ndio mtu apate kijio. Mpaka lini maisha haya? Mpaka lini maisha haya? Leo ukipata mhogo uliokuwa hauna kitoweo unamshukuru Mungu. Kwa nini tuishi maisha haya? Kasema Maalim Seif sasa tulipokuwa pale Tangi la Maji, tunataka tuishi angalau mtu awe na uhakika wa milo mitatu yake kwa siku. Tena sio ule tu, ule unachokitaka sio unachokipata. Maana kuna tofauti ya kule unachokipata na kule unachokitaka. Sasa leo mpaka sisi dunia inazungumza kwenda mwezini huko, watu wanakwenda kila pahala, watu wanajenga, watu treni wanaotembea kwa nusu dakika. Sasa mpaka leo tunatafuta kijio kiko wapi? Mpaka lini maisha haya? Na niwaambie siri, wazee huwa hawaisemi. Sisi bahati ya kukaa nao watuambie. Wazee wetu, Mwenyezi Mungu arehemu kila Sheikh Ahmed Tajo, yuko katika kitanda cha mauti, anaumwa hospitali pale, anawahusia, ananihadithia Maalim Seif, ananihadithia mzee pale alipokwenda kumtizama, wanaambia sisi tulifanya makosa tukaiacha nchi hii na kwa Tanganyika tumekwama. Vijana wetu tunakuachieni hapa, ikomboeni nchi hii, tusije tukabeba dhima hii kwa Mwenyezi Mungu sisi wazee wenu. Na wengi wao walisema maneno hayo. Sasa wao wazee wamekwenda hivyo. Akina Edi Tabani, akina Jusa tushafanya vipara vyote miaka 20 ya kafu tu Tabani kwa kuhangaika. Sasa na nyie vijana mpaka leo mje maisha haya, mpaka lini maisha haya? Kama nilivyosema, watutumie, halafu kifika uchaguzi wakishapanda wanakofika watusahau. Kwa nini mkubali hivyo watu Makunduchi? Leo mnatiwa chuki, utambagua mtu hapa kwa asili yake. Sasa mimi naona ajabu, wanakutieni chuki Mwarabu. Sasa kwa wewe unamwambia Mzanzibari mwenye asili ya Kiarabu kwamba hana haki. Sasa Mwalimu Harun anakuwa na haki gani nchi hii? Mbona mnampigia kura? Maana kama yeye kama mie. Lakini Zanzibar kwa maumbile yake kama vile kwa nchi zote za visiwa ni nchi ya watu mchanganyiko. Hakuna alochimbuka chini ya ardhi hapa. Hata wanaoitwa Washirazi, watu asili nchi, walichimbuka chini ya ardhi, watu wamehamia hapa. Tumetofautiana tarehe za kuhamia tu, lakini sote tumehamia hapa. Leo anakuja mtu mwingine hata kuzaliwa ajifanya yeye na sauti kwa Zanzibar kuliko wewe uliokuwa umezaliwa hapa. Kwa nini tuishi maisha haya? Kwa hiyo ninachosema jamani, nashukuru tulichelewa kufahamu, lakini sasa tumefahamu kwa kasi. Makunduchi sasa wimbo unaoimbwa mmoja tu, haki sawa, mamlaka kamili katika nchi. Nikuombeni sana wimbi hili vijana tuliendeleze. Watakutisheni sana, ndo kawaida yao wakichanganyikiwa. Na nakwambieni siku zote punda anayekata roho mnamjua mateke yake yanapokuwa nyinyi. Hawa mnajua punda anayekata roho kama ukimkalia karibu teke lake anaweza akakuua wewe kabla hajafa yeye. Na CCM inamalizika hii. Na kiasi malizike kwa sababu imesaliti amana na imani waliopewa na wananchi wa Zanzibar. Tumewapa miaka nenda miaka rudi, hakuna chochote kilichofanyika. Hakuna sababu ya kuendelea kuwang'ang'ania. Tunataka uongozi makini, uongozi rahimu na ujali raia watu, uongozi unaomuogopa Mwenyezi Mungu, uongozi unaoogopa waliowapa dhamana ya kuongoza, na huo utakuwa uongozi wa Maalim Seif Sharif Hamad katika nchi hii. Na wasikudanganyeni, wanaimba nyimbo za kawaida hawatoi. Nakwambia miaka yote, si mwaka huu tumejipanga, tutashinda, tutaichukua serikali tukija. Sasa nakuombeni wale waliobakia bakia, msije mkauma kidole mkaja mkajilaumu kwamba mabadiliko haya mimi sikushiriki.
Kuungana na wenzangu, waungeni mkono wenzenu walioamua kubadilika. Uchaguzi ushatangazwa tarehe 25 Oktoba, Jumapili, Mungu akipenda. Na kuombeni ikifika 25 kunako saa 3, 4, 5 za usiku, Makunduchi litangazwe jimbo la chama cha wananchi CUF. Mnao watu wenu hapa, vijana wenu wazuri, hawa madalali kama anavyosema Edi Riami Sot, delete, futa kabisa, delete, futa kabisa, delete. Edi, karibu wasalimie. Asanteni sana.
Zanzibar, Zanzibar. Haya, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama na tunaendelea mpaka sasa hivi kwenda vizuri. Tunapata kuzungumza na nyinyi, mnatusikiliza na sisi tunatamani vile vile tungekusikia na nyinyi mambo yenu, lakini iko siku maalum tutakuja. Nimefurahi sana kwa barza ya Mheshimiwa Mansur. Nafikiri nyote sina haja ya kusema wasifu wa Mansur kama alivyo, lakini historia ya Mansur refu sana upande wa familia yake, na yeye mwenyewe anaendeleza hiyo hiyo. Babu yake Mansur Umamani ndo aloanzisha mvutano wa mwanzo kabisa hizo miaka ya hamsinati aliporejea kusoma na Waingereza, na kaacha historia babu yake kwa Umamani. Babake mnajua kwa jeshi wa mwanzo hapa, mbabe mzuri Mungu awarahamu wote waweko peponi, na sisi tukakutane nao huko. Makunduchi, nchi haipo hii, haipo. Mimi nakwambieni haipo. Njia ya kuitoa ni moja tu, kitambulisho cha Mzanzibari na cha kura. Sheha hataki kutoa, kamkalieni nje pale mle pamoja, hakuna ushauri mwingine tena. Mnakwenda polisi, mnawaambia sasa askari, jamaa yule pale anatuvunjia katiba tena ya Zanzibar, hataki kutupa vitambulisho, ati hatutambui. 10, 15 kakaeni nje pale, hatoki nje, asende popote naye, kama kutafuta kijio asikitafute, haiwezi kuwa. Hakuna njia nyingine, kwa sababu hata tukimpeleka mahakamani, labda mahakama ya Vuga kidogo naiamini, mahakama ya Vuga bado naiamini. Mna vijana mle wazuri tu, wakituhukumu wanatuhukumu ipasavyo, lakini kwenye swala la masheha mpaka ukampeleka kule, analindwa na anayemlinda ni wale wale akina fulani ambao hao hao ndo walotuleta hiyo hiyo katiba pandikizwa. Sasa mbele ya watu ambao wana msimamo kama maskani tuliosimama hii ya Mheshimiwa Mansuri, tusifanye makosa. Mtajanganywa hapa, mtambua dada yenu sijui Samia Suluhu atapewa makamu wa rais, mkatia tamaa, si chochote. Mlikuwa na Shamsi Nahodha hapa, kakaa na jasiri mzuri tu Dr. Karume, siku iliyofika mwisho kajiita tingo. Sisemi mimi, na nukuu, kajiita tingo bwana, tena kajiita wazi wazi, mie tingo. Kapelekwa jeshini, hamna hata mmoja hapa ninayemjua mimi ambaye kaenda jeshini kutoka Makunduchi. Alikuwa na sauti nzuri tu, sasa hivi yumo katika spidi nyingine. Hawa kubwa watakaloweza kulifanya mnalifahamu. Watakwenda kwa mtu anaitwa Borafya, aanze kutukana watu majina, hana jengine na si peke yake. Lakini mimi simlaumu Borafya, hapana, simlaumu hata kidogo. Mimi nalaumu wakubwa wa Borafya, kwa sababu hata yao tunayajua mengi tu ya kuwatukana. Kama kutukanana tunaweza hiyo hiyo barabara, vita ya barabarani tunaijua, lakini sisi na wakubwa tulionao hatukuzoea hayo wala hatukufunzwa hayo. Sisi tunakwenda kwenye siasa na siasa ndo hii wa Makunduchi, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, ambizaneni, ambizaneni. Wazee wenu ndio walounda Afro Shirazi, leo hawapo tena hapa. Wa mwisho akamtaja Mheshimiwa Jussa aliofariki karibuni, yule ndio wa mwisho kabisa katika watu hapa aliyekuwa kweli kweli kindakindaki wakati wa kuzaliwa Afro Shirazi.
Wameondoka. Nyinyi mlikuwa na rais pia hapo. Matokeo yake ni nini? Mmebakia na wasaliti waliokwenda Dodoma juzi tu, wakagongolea msumari wa mwisho kwenye lile sanduku la maiti. Sasa njia ya kutoa ni moja, tumeshaizungumza. Hamieni kwa sheha akupeni vitambulisho vyenu, ni haki yenu ya kikatiba, msikubali. Na ukisha kupata kile, ile ndo dawa yako, raba yako ya kumfuta. Una delete, unafuta kila ile kuelekea sie. Ndio unayemuona sie mfute, hakufai. Taka mtu atakayetetea maslahi yako. Mjini leo ya tatu hakuna mafuta, leo ya tatu petroli mjini haipo. Mwisho wa siku unajua mtakuja kuambiwa kwa nini haipo. Watu wanataka mchango bado. Chama cha Mapinduzi kinataka kunyanyuliwa kwa kununuliwa, kura itakuja kununuliwa. Lakini jiulize, unataka pesa ya kutumia leo usiku mpaka kesho asubuhi, au unataka nchi yako ambayo utatafuta pahala upate mustakabali mzuri na hivi vitoto vidogo vidogo hivi vinyanyuke vifike mpaka hapa tulipofika sisi, alhamdulillah. Kwa muda huu mimi nashukuru sana sana kupata nafasi ya kuongea na nyinyi maneno mawili matatu, na inshallah sote kwa pamoja twende kwenye mkutano mchana tukamsikize Maalim pale akinguruma anataka kutuambia nini Makunduchi. Asanteni sana. Naibu ana
Haki haki sawa kwa nani? Na yule asiyependa haki. Mimi naomba kwanza nijitambulishe tu. Mimi naitwa Haji Mwadini Makame, mwakilishi wa jimbo la Nungwi, naibu waziri Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati. Leo nipo Makunduchi. Lakini baada ya kujitambulisha nataka niwaambie maneno mawili tu. La kwanza, naomba mkumbuke mwaka 2005 jimbo la Nungwi ilikuwa ni jimbo la Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini 2010 jimbo la Nungwi ni jimbo la Chama cha Wananchi CUF. Sasa tujiulize, kwa nini wananchi wa Nungwi wakabadilika na wakaamua jimbo la Nungwi kuwapa Chama cha Wananchi CUF? Kama mlokuwa nayo Makunduchi, haya ndio yalokuweko ndani ya jimbo la Nungwi: udanganyifu, udhalilishaji, unyanyasaji yalikuwa yanafanyika ndani ya jimbo la Nungwi. Lakini hatimaye wananchi wa Nungwi wakaamua wakasema, hebu tujaribu. Lakini baada ya kujaribu tu, nataka niwathibitishie wananchi wa Makunduchi kwamba wananchi wa Nungwi au wananchi wa jimbo la Nungwi sasa hivi wananufaika na wanakula matunda kupitia Chama cha Wananchi CUF. Kwa sasa hivi kama mnafuatilia, basi ni jimbo ambalo ni jimbo bora katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Sasa katika hili, wananchi wale wa jimbo la Nungwi ambao walikuwa CCM wengi sana wamebadilika na wanatunga mkono, na wanachotuambia kwamba watahakikisha wataungana na sisi tukijaliwa Oktoba 2015 hii, basi watakuwa ni mashahidi na watakuwa ni wafuasi ambao watamshindikiza Maalim Seif Sharif Hamad katika ikulu ya Zanzibar. Kwa hiyo jambo la pili nataka niseme kwamba na mimi nimejenga imani kubwa mno baada ya kuiona Makunduchi ya leo. Labda mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita haikuwa hivi, lakini leo mimi nashangaa. Nilikuwa na mhadisia Mheshimiwa Edi hapa, namwambia ndio hali ya Makunduchi sasa hivi hii. Kwa kweli nimejenga imani na matumaini makubwa, na naamini katika uchaguzi huu, kwa imani yangu na hali niliyoiona, naamini kwamba jimbo la Nungwi halitakuwa jimbo la mwanzo, lakini jimbo la Makunduchi litakuwa jimbo la kwanza ambalo litatangazwa kwa chama cha wananchi. Na imani kubwa mno, nimeona mambo mazuri, mambo mazuri tu. Hatukuanzia hapa kama alivyoeleza Mheshimiwa Jussa, tumeanzia kusini kule Kizimkazi, lakini kwa kweli kuna mabadiliko makubwa. Na waombeni sana vijana muwe na msimamo huu, na inshallah tushirikiane jimbo la Nungwi Na jimbo la Makunduchi, siku ya kuapishwa Maalim, siye tuwe watu wa mwanzo kabisa kumshinikiza Maalim. Baada hayo nikushukuruni na inshallah niseme Mwenyezi Mungu atatufikisha pale tulipokusudia. Haki! Asanteni sana.
Mkweli Mansuri mkweli Ediriami, Mansuri mkweli Ediriami, Najusa Najusa Maalim Seif CUF wa kweli, mawaziri wa kweli, mawaziri mawaziri sote CUF, haki haki sawa kwa nani? Baada ya hayo tunamwomba Sheikh aje tutilie Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi wasallam.
Walosema hatokuja, nonuna wanune, wanolia wawalie, walosema hatokuja, walosema hatoka. Kalinzi naye chemi chemi ya haki za wananchi bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko huo uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Madete ngangari, walosema hatofika, walosema hatofika, walosema hatokuja. Haki. Ngojeni tukusomeeni jina la barza hii, Mheshimiwa Makamo. Hii barza hapa imeandikwa. Haya, pigeni picha mbele Mama Fatuma Faraji, pigeni picha, jina lake liko limeandikwa hapa. Hili hapa hajaliona, ameliona sasa. Hili hapa.
Niliona Mama Fatuma. Haya, katibu, mama mwenyekiti wa kina mama. Karibu. Njoo mwenyewe mwenyekiti. Njoo mwenyewe sasa basi. Wewe mwenyewe ndio mkaribishe hapa Madete kwake kae. Choe.
Hatuna wasiwasi oye! Asiyependa CUF! Asiyependa CUF! Assalamu alaikum wakubwa, wadogo, hamjamboni. Mgeni rasmi, karibu katika baraza yetu ya Madete, hatuna wasiwasi. Na wakubwa na wadogo nyote karibuni. Baada ya maelezo kidogo itafuata risala kutoka kwa mgeni wetu. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Risala fupi ya ufunguzi wa Zanzibar ya kina mama hatuna wasiwasi. Madete Sheria Tasani tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2015. Haki! Haki! Ngapi? Ngapi? Ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo hii tukiwa ni wenye afya njema. Baraza hii ilianzishwa baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kumfukuza kazi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Pale ambapo tulipozifahamu hali za imani za viongozi wa CCM kwa Zanzibar ni mbaya na haipasi kuwa nao pamoja katika kuikandamiza Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, baraza hii ina jumla ya wanachama 30, wanawake wakiwa ni 28 na wanaume ni wawili. Baraza hii tulianza kuitoa nje ya kuitangaza rasmi kwa jamii mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya kuanzisha baraza hii ni kama yafuatayo. Ya kwanza, kukitangaza chama cha CUF kwa wanawake wa Makunduchi ambao wengi ni waoga, hasa kutokana na vitisho na udanganyifu wa viongozi wa CCM. Ya pili, kuiongeza mtandao wa CUF Makunduchi na kukifanya kiwe na wanachama wengi na kadi yasiyoogopa. Ya tatu, kuhakikisha kuwa Oktoba chama cha wananchi kinashika dola ya Zanzibar chini ya CUF. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba uwe pamoja nasi katika kututatulia shida zifuatazo, kwani sisi ndio wenzako, tuko pamoja nawe na wala hatutarudi nyuma. Ya kwanza, kupatiwa umeme na TV ili kuimarisha upatikanaji mzuri wa habari za chama na ulimwengu kwa ujumla. Ya pili, chama kukipatia saruji ili tufanye na sisi tukae pazuri tuweze kung'aa zaidi. Ya tatu, kutembelewa mara kwa mara na viongozi wa chama cha ngazi tofauti. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu hizi katika jumuiya zote za chama ili kutuunga mkono na kufanya kazi pamoja. Pia tunawashukuru wale wote waliofanya maandalizi ya kuifungua baraza hii, hasa viongozi wafuatao: Naibu Katibu Mkuu ndugu Mazrui, Waziri Jihadi, ndugu Chagi na viongozi wa CUF wilaya ya CUF jimbo la Makunduchi. Ndugu mgeni rasmi, ahadi yetu kwako ni kuwa tuko pamoja nawe daima na wala hatutarudi nyuma daima, na sisi hatutobabaishwa na CCM, kwani hata tena uongo wa kusema hawana. Na baada ya mwezi mmoja CCM Makunduchi tutahesabu na watajificha. Haki! Haki! Zanzibar! Zanzibar! Wa hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haki! Madete ngangari! Haya, sasa ni zamu ya mwenyekiti. Mwenyekiti.
Asiyependa haki, asiyependa haki. Ndugu mgeni rasmi, karibu katika baraza ya Hatuna Wasiwasi Madete.
Haki sawa kwa nani? Wasiwependa haki, wasiwependa haki. Akina mama Madete ngangari, akina mama Madete ngangari. Hamna wasiwasi, nawaona, hamna wasiwasi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza ya Madete Fatma Fereji, waheshimiwa wanachama wa baraza, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi, wazima? Asanteni sana. Waheshimiwa wanachama, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo akatupa neema ya uzima tukaweza kufika hapa, na tumefika salama usalimini. Kilotuleta ni kufungua barza ya Madete Fatma Fereji, na ufunguzi tayari ushafanyika, sawa sawa. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile nichukue nafasi kuwashukuruni sana akina mama mlioanzisha baraza hii. Mmefanya jambo la kupigiwa mfano katika nchi yetu ya Zanzibar. Wanawake wakaweza kujikusanya na wakasema, sisi kama wanawake lazima tuoneshe njia kwa wengine. Na mimi sina wasiwasi kabisa, sina wasiwasi. Jambo akishaingia mwanamke, ujue jambo hilo lishafanikiwa. Akishaingia mwanamke, ujue jambo hilo lishafanikiwa. Maana mwanamke ana moyo sawa sawa. Mwanamke hana, akiamua aache woga, basi anakuwa jabari kweli kweli, sawa sawa. Wala hakuna kizingiti, hakuna pingamizi ya kuwafikisha mlipokusudia, sawa sawa. Kwa hivyo hongereni sana, hongereni sana sana wanachama. Na anasema nimepata moyo sana kwamba mmeanzisha baraza hii kwa sababu mulikasirika, muliudhika kwa kufukuzwa kazi mwanasheria mkuu wa Zanzibar, mwanasheria ambaye yuko mstari wa mbele, hana woga, hana haya katika kutetea haki za Zanzibar. Sasa akaonekana huyu hafai, akafukuzwa, sawa sawa. Kumbe hawajui kufanya hivyo, wanawachochea wananchi, wanawafanya wananchi wawe na hasira za kutaka kuona kwamba CCM kwa hali yoyote Oktoba 2015 inaondoka, inakaa pembeni kwa vyovyote vile. Na mimi nasema lengo lenu la kuwatoa woga, lengo la kuwatoa woga wanawake wenzenu, hilo ni lengo adhimu kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia mfanikiwe katika lengo hili. Sawa sawa. Ni kweli kabisa kabisa, wala halipingiki kwamba wanawake wengi sio Makunduchi tu, na katika sehemu mbalimbali za visiwa vyetu wanawake wanatishwa, na wakitishwa wanaogopa. Wanawake wanadanganywa sana, sawa sawa, na wakishadanganywa basi wanaendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi mmeona njia, nyinyi mmetambua ukweli, sawa sawa, mmetambua ukweli kwamba hawa hawana jipya, sawa sawa, hawana tena uongo wa kuambia ili muendelee kuwaunga mkono, sawa sawa. Nyinyi sasa hivi ni wapya, mnataka mambo mapya katika nchi yetu, sawa sawa. Wanawake wa Makunduchi tangu enzi na enzi, shughuli yao ni kufukia makumbi, halafu wakasokota kamba kwa mikono, sawa sawa. Katika karne hii ya 21 mambo yamebadilika, sawa sawa. Hakuna sababu yoyote hapa ni kwamba kuna waziri wa biashara na viwanda Mheshimiwa Mazrui ambaye kaunga mkono toka awali, sawa sawa. Huyu anasema inawezekana kuleta kiwanda cha kutengeneza hayo makumbi yenu moja kwa moja kapata nini kamba, na nyinyi mkapata ajira ya heshima kabisa, sawa sawa. Haya ndiyo malengo ya chama chetu cha wananchi CUF, sawa sawa. Lakini zaidi nitazungumza kwenye mkutano wa hadhara. Tunawaomba kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara, mtusikie tumekuja na lipi, sawa sawa. Kwa hivyo hapa kwamba katika visiwa vya Zanzibar na pengine hata katika Tanzania nzima, hii ndio baraza ya kwanza ya awali ya wanawake, sawa sawa, ya kwanza ya awali ya wanawake. Hongereni mwenyekiti, hongera sana, sawa sawa. Mwenyekiti, mmepata mwenyekiti ngangari kabisa, mmepata mwenyekiti ngangari, na chini ya uongozi wenu wake mtashirikiana inshallah kuwatoa woga wanawake wengine, sawa sawa. Suala la umeme, sijui sasa hivi umefika wapi umeme hapa?
He, kuwa mbali
Uko wapi?
huko kwa Malisaga huko.
Sasa napeni habari njema basi, au nisiwape nizifiche leo, niondoke nazo leo au niziseme? Haya, mnamjua mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake ya CUF?
Hatuna wasiwasi.
Namjua? Hamumjui? Kwani ni baraza mkaita Fatma Fereji basi, na hamumjui. Kwa hivyo mheshimiwa Mazuri na huyu ni waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, sawa sawa. Kwa hivyo mheshimiwa Fatma Fereji mwenye baraza hii kajipiga kifua, umeme atauleta yeye hapa, umeme atauleta yeye, sijui katika muda gani waziri, haraka iwezekanavyo. Inategemea watu wa umeme wenyewe, sawa sawa, inategemea wazeko, lakini ZECO tawabana walete haraka, sawa sawa. Umeme ukishafika, naibu katibu mkuu atawaletea television, sawa sawa, atawaletea deki yake, atawaletea king'amuzi, sawa sawa, ili muone taarifa za habari za dunia, lakini vile vile muone mikutano na shughuli mbalimbali za chama cha wananchi CUF. Sawa sawa sawa, waheshimiwa, sawa waheshimiwa. Haya basi, tukutane saa 8 kwenye mkutano wa hadhara, sawa. Haki.
Ya namba inyagi Nimepotea
Ala. Basi.
Bibi yangu we. Ujambo we. Angalia kule, angalia kule.
Ya wewe na kuona
Sio Salma Kikwete huyo.
Chama gani? Chama gani? CUF chama cha wananchi, linzi na chemichemi ya haki za wananchi, bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko wa uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Vijana ngangari! Ngangari! Haki! Haki sawa kwa nani? Haki yapenda haki je? Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! CCM! Kwisha! Kwisha kabisa! Nyanga! Kifo cha mende! Lala jali! Haki! Vijana ngangari! Makunduchi ngangari! Mheshimiwa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, Hazina wa Zanzibar, leo uko katika baraza ya shida tupu. Vijana hawa wanaitwa shida tupu, lakini wanasema alhamdulillah, mali mkaja. Sasa bila kusema mengi, mwenyekiti wetu wa shida tupu afike hapa amkaribishe mali. Mwenyekiti
huyo hapo nyuma.
Alhamdulillah,
sipo hapo.
Alhamdulillah, tunawashukuru watu wote walioshiriki, tunawashukuru viongozi wote walioshiriki, tunawashukuru katibu mkuu, wabunge, wawakilishi na wananchi wote. Tunasema alhamdulillah. Kwa hiyo tunachokisema vijana,
Tupo ngangali, tunajitahidi, tunafanya kazi uliotuagiza.
Kinoma.
Nasema baraza yetu au kikao chetu kipo wazi, tunamkabidhi risala akusomee mwalimu, mambo mengine yataendelea kidogo.
Mambo uwanjani, mambo uwanjani, mambo wapi? Wenye presha leo wapate nini? Ngojea mama, ngojea mama, ngojea mama. Watu vijana walie. Mwalimu amekuja.
Risala ya ufunguzi wa baraza ya vijana CUF mwaka 2010 tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2015. Shida tupu. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Haki, haki. Ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, pia makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni risala ya ufunguzi wa baraza la shida tupu katika shehia ya Tasani. Baraza hii ni tunda la maskani iliyoanzishwa miaka 10 iliyopita ya uratibu wa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi kupitia kamati ya mashindano ya Hasinu Makame Cup iliyoanza ili kujenga na kuduwaza fikra za mawazo ya vijana katika kuleta maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kujua malengo ya viongozi wa CCM tukaona ni vyema kuigeuza maskani hiyo kuwa ni baraza miongoni mwa baraza za chama cha wananchi CUF. Kitendo hicho ndicho kilichotufukuzisha katika eneo lililopo ndani ya mtaa na kuhamia hapa mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Ndugu mgeni rasmi, baraza hii ilianza na wanachama 12, wanaume 11 na mwanamke mmoja. Kwa sasa ina zaidi ya wanachama 112, wanawake 29 na wanaume 83. Baada ya habari za ujio wako leo hii tayari wamejitokeza zaidi ya wanachama 12 ambao watakabidhiwa kama zawadi viwanjani na kuwaunganisha moja kwa moja katika baraza hii. Katika kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2010 Disemba, Karume alifananisha CCM na baiskeli na kusema CCM ingekuwa ina baiskeli basi Makunduchi ndiyo jungu lake. Leo tunawaambia sasa Makunduchi CCM haifai hata kwa Ranger au kibao. CCM kwisha, kwisha kabisa. Mfikishie salamu hizi. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya baraza hii ni kama ifuatavyo: kuungana na Mwalimu Seif ili kuleta mabadiliko ya utawala na mamlaka kamili ya Zanzibar, kugeuza wanachama na kula za chama cha wananchi CUF, Ili kupata ushindi zaidi 85% mwaka 2015. Kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, kwa vile vile unafahamu namna tulivyowekwa na CCM, hali ya uchumi ni mbaya sana, japo masilahi yenye utajiri mkubwa ipo kwetu karibu. Tunaomba chama kitusaidie kadri itakavyoweza kutupatia boti na vifaa vya uvuvi ili kuifikishia uchumi na uvuvi wa bahari kuu. Kuwaendeleza kina mama katika shughuli zao za kiuchumi kupitia kikundi chao walichoanzishwa baada ya kujiunga na baraza. Kuifanya baraza hii kuwa na kisiasa na yenye mvuto kama chama. Kupatiwa mlezi kutoka makao makuu ya chama. Ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa na sisi pamoja katika hafla hii muhimu sana kwetu, na tutakukumbuka daima. Pia hatuna budi kumshukuru kwa pamoja viongozi wafuatao kwa juhudi zao binafsi walizozifanya hadi ikasimama baraza hii. Ndugu Abdullahi Jihadi Hassan, ndugu Asha Abdul Haji, ndugu Shaki na ndugu Kitambi, ndugu Hakim Kitambi wa mlezi bora wanaofanya kupitia uongozi wa wilaya, Umoja wa Wanawake na UV Cup wilaya Zanzibar. Zanzibar. Haki. Haki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, wasiopenda haki, vijana ngangari, akina mama ngangari, ngangari kinoma kinoma, eh? Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza, Mheshimiwa wanachama wa Tabu au Shida Tupu Camp, waheshimiwa wananchi na viongozi, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi, hamjambo? Haya, kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo akaendelea kutupa neema ya uhai una uzima na tukaweza kufika hapa kwa wingi kushuhudia ufunguzi rasmi wa baraza ya Shida Tupu Camp. Lakini pia niwashukuruni nyote wanachama wa baraza hii kwa kuweza kukusanyika kwa wingi mkatukaribisha wageni wenu. Sawa sawa, tunasema asanteni sana. Nimefarijika sana, nimefarijika sana, hasa kwa risala yenu inayosema baraza hii imegeka kutoka Hasnu Makame maskani. Wale ambao walihisi kwamba katika maskani ya Hasnu Makame wanaendelea kudanganywa, wakaamua Kumeguka na wakaja hapa wakaanzisha baraza yao. Hongereni sana. Mmeanza kwa wanachama 11 tu, au sio? Sasa hivi mko 112. Tunasema Makunduchi ilikuwa ni ngome ya CCM. Sawa sawa. Makunduchi ilikuwa ni ngome ya CCM, lakini ngome ishabomoka. Ngome ishabomoka. Sawa sawa. Na mimi napata faraja sana kwamba vijana ndio mnaoibomoa ngome ya CCM. Waheshimiwa wanachama, nasema katika nchi hii wananchi sote tuna shida, sawa sawa, lakini shida zaidi ni wanawake, sawa sawa. Shida zaidi ni vijana, sawa sawa, kwa sababu miaka 50 ya utawala wa Chama cha Mapinduzi bado CCM imeshindwa kuwapa matumaini vijana, sawa sawa. Vijana wanasahauliwa wakati wote, isipokuwa ikifika karibu ya uchaguzi ndio wanaambiwa kuna ajira katika JKU, au sio? Kuna ajira katika JKU, mnachukuliwa, mna kwenye makambi, mnapata shilingi 2.5 kwa mwezi nzima. Mnapewa shilingi ngapi? 2.5. Sasa ameongeza mpaka shilingi 5,000, sawa sawa. Na mko pale kwa matumaini kwamba mtapata ajira, sawa sawa. Ukimaliza uchaguzi hakuna ajira, hakuna chochote kabisa. Kila mwaka wa uchaguzi hivyo ndivyo wanavyodanganya vijana, sawa sawa. Lakini nataka niwapongezeni sana vijana wa hapa wa Tasini kwa kuweza kuzinduka, sawa sawa. Mmezinduka, mmezinduka, mnajua kwamba nchi hii inataka mabadiliko makubwa ya uongozi, sawa sawa. Bila ya kuwa na mabadiliko ya uongozi tutakuwa hivi hivi, sawa sawa. Viongozi wenu wanatembea duniani kote, na kila wanapokwenda wanaona maendeleo yanayopatikana katika nchi nyingine. Wakirudi hapa wanawaambieni mambo hivi hivi dunia nzima, wanawadanganya, sawa sawa. Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini kwa sababu nyinyi hamjatoka nje ndio wanawadanganya, wanawaambia mambo ni hivi hivi, sawa sawa. Chama cha Wananchi CUF kimekusudia inshallah kikipata ridhaa za Wazanzibari kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa kuleta mabadiliko ya maisha ya kila Mzanzibari katika nchi hii, sawa sawa. Kina mama mtakumbuka na kazi ya usumba, sawa sawa. Usumba mnatengeneza, lakini kwa mashine, kwa viwanda, sawa sawa. Mtapata ajira za heshima, sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa.